Shirika la ugavi wa umeme nchini TANESCO hupoteza kati ya shilingi bilioni 65 hadi 71 kwa mwaka kwa kufanya mabadiliko ya nguzo za miti zinazoharibika na kusababisha usumbufu wa kukatika kwa umeme kunakosababishwa na kuanguka kwa nguzo.
Nguzo hizi za miti zina uhai wake. Zikidumu sana bila kufanyiwa marekebisho ni miaka 10, zikidumu sana. Lakini lazima ufanye marekebisho kila baada ya miaka 5 hadi 10 au ndani ya miaka 5 hadi 10 ufanye marekebisho ya nguzo. Moja. La pili, yako maeneo yenye maji maji kama mabwawa, madimbwi, majaruba na kadhalika au mito, na nguzo zimepita katika maeneo hayo. Maeneo kama hayo nguzo zinaoza ndani ya muda mfupi sana, na hasa nguzo za umeme mkubwa. Nguzo moja ikianguka, kunaweza kulazimika kuwakatia umeme wananchi wa wilaya nzima eneo linalofuata, kwa sababu umeme mkubwa unapitiwa na hiyo nguzo moja. Mtaalamu wa TANESCO ukimuuliza anasema tunabadilisha nguzo, lakini wamebadilisha leo, mwakani wanabadilisha, mwaka kesho wanabadilisha, wananchi anakereka. Lakini pia na TANESCO inakosa mapato kwa kuzima umeme. Ziko sababu nyingi zinazosababisha kukatika kwa umeme. Waya unaweza kukatika, transformer inaweza ikaungua, lakini pamoja na nguzo ya mti kuoza au kudondoka. Sasa tukipunguza hii sababu mojawapo ya kuoza kwa nguzo, itatusaidia sana kuwa na umeme unaotabirika kwa muda mrefu kwa wateja wetu.
Pendekezo la matumizi ya nguzo za zege badala ya nguzo za miti ni la muda mrefu kidogo, lililochagiza kuanzishwa kwa kampuni tanzu ya TANESCO TCPM mwaka 2014. Kampuni hii ilikasimiwa jukumu la kusimamia ubora na viwango vya nguzo za zege zilizoanza kuzalishwa na wawekezaji mwaka 2019. Kwa sasa nguzo hizi zimeanza kutumika katika kanda ya mashariki ya TANESCO baada ya mafundi kupitia mafunzo maalum ya namna ya kusimika ama kujenga nguzo hizo zinazodumu kwa zaidi ya miaka 60. Hapa ni CCPL Bagamoyo mkoani Pwani, moja kati ya viwanda vinne vinavyozalisha nguzo za zege hapa nchini, ikifanya kazi chini ya maelekezo na viwango vilivyoainishwa na TANESCO.
Katika hichi kiwanda kuna maabara ya ndani ambapo kazi kubwa inayofanyika pale ni kuhakiki ubora wa malighafi ambazo zinatumika kutengeneza hizi nguzo za zege. Kuna mashine ya kupima zile nondo maalum ambazo zinatumika kutengeneza nguzo za zege, yani PC wires. Tunaangalia uwezo wa ile nondo kuvutika. Je, ikivutwa inaweza kukatika kwa nguvu gani au kwa presha gani? Kwa hiyo ndio tunafanya hiyo inaitwa tensile strength test. Lakini kwa zege ambalo linatumika lenyewe linafanyiwa compressive strength test, yani nguvu ya mgandamizo wa zege ambalo linatumika kutengeneza hizi nguzo za zege.
Kiwango cha ubora wa zege kilichotolewa na TANESCO ni klasi 35, kipimo cha MPa au megapascal. Hiki ni kipimo cha zege kuhimili mgandamizo ama shinikizo. Class 35 MPa ama megapascal maana yake ni kwamba zege linalotakiwa linapaswa kuvunjika katika mgandamizo ama shinikizo la class 35 MPa.
Yetu hapo tunapoona hapa tunafika class 50. Kwa hivyo inathibitisha kwamba nguzo yetu ni ya ubora zaidi.
Baada ya malighafi zote kupitia katika uhakiki, maandalizi ya ufyatuaji wa nguzo za zege huanza hatua kwa hatua, kila mmoja akitimiza wajibu wake kwa viwango vilivyowekwa. Nondo maalumu husukwa kwa ustadi ili kupata umbo la mche duara. Baada ya hapo humiminiwa zege lililochanganywa kwa mashine kwa vipimo maalum pia.
Hapa nguzo huzungushwa kwa kasi ili kupata umbo halisi la mcheduara linalotakiwa.
Unapoona kila nguzo iko na space ndani. Hiyo space kwanza, ubora yake, umuhimu yake kwamba imepunguza uzito ya nguzo. Unapo compare kama ingekuwa hapo ndani, hiyo nguzo ingekuwa na uzito zaidi. Hiyo space huwa inatokana kwa sababu ya mzunguko ya mold inapofanywa spinning. Unapozungusha chochote, hata chochote iko kwenye chombo, kuna force, hata centrifugal force. Hiyo force unapozungusha inarusha zege kwenye ukuta ya mold. Na kwenye hiyo process hiyo shimo inatokana na hapo.
Baadaye nguzo huwekwa katika chemba maalum ya kukausha mvuke.
Steaming process inatusaidia kuchemsha ile mold ile ama ile nguzo kukauka kwa haraka, kwa sababu ukiona pale huwa wakati muda inayochukua kwenye nguzo kukauka hapa kwetu ni masaa 4 peke yake, na hiyo nguzo iko tayari kwenda kwa mauzo. Unapoangalia nguzo yetu hapo, tuko na rangi tofauti tofauti, kwa sababu nguzo zetu tunaounda ni nguzo aina 4. Tunaunda nguzo ya mita 10, nguzo ya mita 12, nguzo ya mita 13 na nguzo ya mita 15. Hizi nguzo inapolazwa chini ni vigumu kwa mtu mwenye hajatumia nguzo kujua kwamba hii nguzo ni ya mita fulani ama iko na urefu fulani. Hivyo basi tunatumia hizi rangi kwa kuidentify hii ni nguzo gani. Kwa hivyo ukiangalia pale tuko na nguzo yenye rangi kijani kibichi ama green. Hiyo ni mita 10. Tena tuko na nguzo yenye rangi ya njano ama yellow. Hiyo ni mita 12. Tuko na nguzo yenye rangi ya nyekundu ama red, hiyo ni nguzo ya mita 13. Tuko na nguzo yenye rangi ya blue ama tunaita samawati. Hiyo ni nguzo ya mita 15. Uzito ya nguzo zetu pia inategemea na urefu. Tukisema nguzo ya mita 10 iko na uzito ya tani 1 ama kilo 1000. Tukienda nguzo ya mita 12 iko na uzito ya 1200 ama tani 1.2 hapo, yani inakadiria, inategemea. Tukienda nguzo ya mita 13 sema iko na kilo 1500 ama tani 1.5. Nguzo ya mita 15 ni 1600 ama tani 1.6 ama 0.6 hapo.
Lakini kwanza maafisa wa TANESCO hufanya ukaguzi na vipimo vya mwisho kabla ya nguzo kuingia katika matumizi.
Hizi nguzo lazima tuziangalie ubora wake kwa nje. Tunaangalia ubora wake kwa nje, tutaangalia vipimo vyake ambavyo viko katika mwongozo, kama nguzo imetengenezwa kulingana na vile vipimo ambavyo vimewekwa katika mwongozo. Baada ya hapo, katika lile kundi lote ambalo umefanya visual inspection, kundi la nguzo 50, unachagua nguzo moja, alafu itachukuliwa kwa ajili ya kwenda kufanyiwa bending test. Kwa sababu hizi nguzo zetu zitasimikwa wima na kule juu ya nguzo kutafungwa waya na zile waya zitavutwa. Kwa hiyo lazima tujihakikishe kwamba hii nguzo ikifungwa waya na zile waya zikivutwa inaweza kujikunja kiasi gani kabla haijafanyaje, kabla haijavunjika. Kwa hiyo lazima tufanye jaribio hapa la bending test. Kwa hiyo nguzo inachukuliwa, kuna platform au sehemu ya kufanyia jaribio inawekwa pale, tunaivuta hatua kwa hatua mpaka kuangalia ile nguvu ambayo itatumika kufanyaje, kuivunja ile nguzo.
Kama ikitokea hiyo nguzo moja iliyochaguliwa katika hilo kundi imefeli, inachaguliwa nyingine na yenyewe inafanyiwa vipimo vya ukunjaji, na yenyewe kifeli, basi lile kundi lote la nguzo 50 linakataliwa. Kwa hiyo mkandarasi atawajibika kuvunja zile nguzo zote, aanze utengenezaji upya. Kwa bahati nzuri, kwa sababu ya uweledi mkubwa ambao unatumika hapa na huyu mtengenezaji na usimamizi wa kampuni tanzu ya TANESCO ya nguzo za zege ya TCPM, haijawahi kutokea. Bahati nzuri tumekuta mkandarasi anatengeneza zaidi hata vile viwango ambavyo tumemwekea.
Tofauti na kwenye nguzo za miti ni kwamba wataalamu wa TANESCO huwa wanaitwa mwishoni, yaani wanaenda pale wakati wanafanya FAT, Factory Acceptance Test. Kwa hiyo wanatesti pale, wakishaona is okay ndio nguzo inaenda kutumika. Lakini sisi tofauti ni kwamba tangu kwenye production wasimamizi wa viwango wamo kwenye ile process wanashiriki.
Ukiachilia mbali uimara wa nguzo za zege zikilinganishwa na nguzo za miti, ujenzi wake ama usimikaji wake pia hutofautiana.
Kuna formula maalum lazima uitumie ambayo hapa juu kipenye.
Mafunzo maalum kwa mafundi wa TANESCO yameendelea kufanyika kwa makundi ili kuwapa mbinu na utaalamu mpya wa ujenzi wa nguzo hizi.
Zege zina faida nyingi sana zaidi ya nguzo za miti, lakini sasa ili kunufaika na zile faida nyingi za nguzo za zege, lazima ujengaji hata ile nguzo uzingatie sana kufuata miongozo ambayo ipo ya ujengaji. Kwa mfano, wakati wa ujenzi, sehemu ambazo nguzo zinaenda kujengwa katika ardhi kuna udongo ambao una tabia tofauti tofauti. Kwa hiyo ile nguzo lazima ijengwe kulingana na tabia ya udongo ambao upo katika site. Kwa mfano, sehemu ambayo udongo wake ni mbaya, labda kuna mfinyanzi, sehemu kama hiyo inaruhusiwa kwamba ukitoa ule udongo ambao umeufukua kwenye shimo, hauruhusiwi kurudishia ule ule kwa sababu ni udongo mbaya. Sehemu kama hiyo unatakiwa au unaelekezwa na miongozo ya TANESCO urudishie zege katika eneo kama hilo. Udongo mzuri nikimaanisha ni sehemu kama kuna udongo wa kifusi ule. Kwa hiyo ule udongo, sehemu ambapo kuna udongo wa kifusi au gravel soil, unashauriwa urudishie udongo ule ule, lakini kwa kushindilia, unarudishia kidogo, unashindilia kila baada ya sentimita kuanzia 10 mpaka 20, unashauriwa ushindilie kidogo kidogo mpaka utakaposhindilia au utakaporudishia udongo katika shimo lote. Udongo wa mfinyanzi shida yake ni kwamba huwa unabadilika, tabia yake huwa inabadilika kulingana na mazingira. Kwa mfano, kukiwa kuna mvua imenyesha, utanyonya maji, alafu mvua ikiisha kwa kuna jua kali, utakauka. Ukikauka, ukiwa umepasuka pasuka, basi kutakuwa kuna movement pale. Kwa hiyo ile movement inaweza kusababisha nguzo na yenyewe ikafanyaje, ikawa inahama. Kwa hiyo ikawa ni tatizo hilo.
Haya mafunzo tumeyapata kwa wakufunzi wa TCPM na mafunzo yao kwa kweli ni bora kwa sababu yamefafanua karibu kila jambo, kila hatua ya utendaji, yani yamefafanuliwa. Yani ina maana kwamba hapo kama itatokea kwamba shughuli imekwenda tofauti, basi itakuwa ni wakulaumiwa sisi kwa sababu mafunzo yamekidhi yani.
Mapokeo ya hizi nguzo umekuja kwa wakati, kwa sababu sasa hivi tumeanza kubadilisha hizi nguzo za msongo wa umeme wa 33 kV na 11 kV. Kwa hiyo kwamba itakuwa imepunguza complaint kubwa kwa wateja, kwa sababu nguzo zile nyingine zinapita kwenye makazi ya watu. Kwa hiyo itakuwa imetusaidia na sisi kutokuonekana kwenye makazi ya watu mara kwa mara, kwa sababu tukishaisimika nguzo basi itachukua muda bila kwenda kuanza usumbufu wa kuzima umeme na kuzibadilisha. Na pia katika kwangu kuplani line nikishaiplani kwamba ipite kwenye eneo hili, sitakuwa na muda tena wa kuja kuihamisha hamisha, kwa sababu tulipokuwa tunatumia nguzo za miti, itakapokuwa imeoza huwezi ukasema kwamba uing'oe kwanza alafu ndo uisimamishe. Lazima utakuwa umesogea tena mita kadhaa kwa ajili ya kuchimba shimo ili uweze kuibadilisha ile nguzo. Kwa pale utakuwa pengine umetumia eneo la mtu, kwa malalamiko na pia kuchimba sehemu ambako mabomba yamepita ya maji na miundombinu mingine.
Pamoja na umuhimu wa nguzo hizi, lakini uzalishaji wake bado ni wa polepole kutokana na uwekezaji mdogo uliofanyika hadi sasa.
Mpaka mwezi Februari tumezalisha nguzo za mita 10 zaidi ya 8,000, nguzo za mita 12 kama 7,000 na nguzo za mita 13 1211 na nguzo za mita 15 kama 600 hivi. Bado hatujaweka lengo kwamba mpaka tutakapokuwa na watu ambao wamejitokeza na wameanzisha viwanda tunaweza tukasema sasa kwa baada ya muda wa miaka 10 labda tutakuwa tumekamilisha hili zoezi kabisa. Lakini kwa sasa hivi ni ngumu sana kwa sababu bado waliojitokeza kuwekeza bado ni wachache pia.
Lakini matumaini yetu, kwa sababu tumewahamasisha kwamba zitakuwa nyingi, sisi tunahitaji zaidi ya nguzo milioni 2 nguzo za zege kwa matumizi walau kwa mwaka mmoja hadi mwaka wa pili. Sasa mahitaji haya ni makubwa na yanahitaji tuyapate ndani ya nchi, hatuwezi kuhitaji kutoka nje ya nchi. Na kwa vile tulishasitisha kuleta vifaa vyote vya kuunganisha umeme kwa wananchi wetu, hata hizi nguzo za zege hatutakubali zitoke nje ya nchi.
Kwa hiyo tumetoa fursa kwa watu ambao wana uwezo wa kuzalisha hizi nguzo kwa kupitia kampuni yetu. Pia tutakuwa tunawagaidi ili waweze kutengeneza vitu vyenye ubora ule ule ambao utahitajika. Kwa hiyo mahitaji ni makubwa sana na hizo nguzo bado kabisa hazijazalishwa za kutosha. Na hivi karibuni tunaanza utaratibu wa kupita katika mikoa yote, at least tuanzie yale maeneo ambayo ni oevu yenye maji maji na maeneo ambayo yanalimwa mashamba kama kule kanda ya Ziwa, mashamba mengi yana nguzo zinapita kwenye majaruba ya mipunga na mashamba, watu wakianza kuchoma nguzo zinaungua sana. Kwa hiyo sasa hivi tunataka tupate kazi data ya kujua kabisa kwamba kwa kuanzia tunahitaji nguzo ngapi za uharaka na namna gani tutazipata ili ziweze kukamilisha ili kusudio la kuepuka hii hasara ya nguzo kwa.
Toka mwaka juzi tumeelekeza kwamba na tumekaribisha wadau wa ndani, wazalishaji wa nguzo za uhakika za zege waanze kuzalisha nguzo za zege ili tuanze kuzitumia. Tunafahamu hatuwezi tukaanza na nguzo za zege maeneo yote, lakini tunaanza na maeneo yenye vipaumbele. Mfano, maeneo ambako tunapeleka mradi kwenye mradi mkubwa kama mradi wa Julius Nyerere, kule tumeshaanza kutumia nguzo za zege tayari. Na lengo lake ni kwamba kwenye maeneo ya hifadhi ambapo kuna wanyama wakubwa wengine wanaweza kuzigusa zikadondoka, tumeanza kutumia hizi nguzo za zege ambazo hata mnyama akizigusa hazitingishiki na haziwezi kuathiri upatikanaji wa umeme ambako umeme unaelekea.
Gharama ya nguzo za zege zinazofikia uzito wa karibu tani 1.5 ni shilingi 390,000 hadi shilingi 750,000 kulingana na urefu, zikitofautiana na nguzo za miti kwa wastani wa kati ya shilingi 50,000 hadi shilingi 200,000. Hata hivyo, gharama hii haitamhusu mteja.
Kimsingi TANESCO kupitia waziri wake wa nishati walishatangaza tangu mwaka jana, mwaka juzi kwamba jukumu la nguzo sio la mteja tena. Jukumu la nguzo ni la TANESCO. Kwa hiyo mwananchi wa kawaida hawezi kuwa affected moja kwa moja na bei either nguzo hiyo ya zege au hiyo ya mti, kwa sababu hiyo gharama inarudi ndani ya TANESCO. Kwa hiyo wananchi wasio na wasiwasi kulingana na bei ya hizi nguzo za zege, labda ziko na bei ya juu kidogo. Wananchi wajue kabisa kwamba hii imeshawekwa wazi na serikali kwamba nguzo TANESCO ndo watashughulikia.
Swali ambalo wengi wanajiuliza ni je, wazalishaji wa nguzo za miti wanapaswa kuacha sasa uzalishaji?
Hata tulipositisha hizi nguzo za miti kutoka nje ya nchi, Watanzania wengi walikuwa wazalishi hizi nguzo za miti. Hata wakuzalisha nguzo wameanza hivi karibuni. Mimi na uhakika hata wanaozalisha nguzo za miti wako tayari baadhi yao kuanzisha nguzo hizi za zege wao wenyewe. Kwa sidhani kama wanaweza kapingana nao kutolipenda wazo hili kiasi cha kuonekana labda wakaenda kinyume na hilo. Kwa sababu kwanza nguzo za zege sio kama tunaanza nazo zote kwa wakati mmoja. Tunakwenda kwa awamu kulingana pia na uwezo utakaokuwa unapatikana hapa nchini. Lakini jambo la pili, hao wenye nguzo za miti nao tumewakaribisha waingie kwenye sekta hii ya kuzalisha nguzo za zege. Lakini vile vile si kwamba tunaachana na nguzo za miti kwa siku moja. Bado wa Tanzania tuna vijiji 12,268 na tuna vitongoji vingi tu zaidi ya 64,000 na kuna kaya nyingi zinahitaji umeme. Kwa si rahisi tukapelekea umeme kwa nguzo za zege kwa siku moja. Kwa niwatie moyo wenye nguzo za miti waendelee kuzalisha nguzo za miti huku tukiendelea kuzalisha nguzo za zege, kwa sababu zote tunazihitaji. Tunachotaka kufanya ni kwenda kwa awamu, kwamba tunaanza na hatua hii kulingana na mahitaji, kulingana na uwezo wetu, lakini lengo kubwa ni kuwa na kiwanda kinachojitosheleza. Lazima kuwa na viwanda endelevu Na tuwe na vifaa endelevu vya kuhudumia wateja wetu. Na tumeelekeza nguzo ya mtu inapodondoka, inapoondoka iende nguzo ya zege. Pole pole tutakuja kuchukua muda mrefu, lakini baadaye tutakuwa na nguzo za zege katika maeneo yote.
Pengine ni wakati wa kuwekeza zaidi katika uzalishaji wa nguzo za zege ili kupata manufaa zaidi ya kimazingira na kiuchumi.